Sasa hapa kama Wakenya tumefikishwa mwisho kiukweli.
Nitakimbiza kama baiskeli ya kuibiwa.
Yaani kama ulikuwa wewe wajiepusha usilipe ushuru ama haujawahi kabisa kufanya zile return zako, kwa ufupi, yani wewe wafanyakazi either ndani ya nchi ama nje ya nchi ya Kenya, na ulikuwa haulipi ushuru kwa njia yote, lakini ulikuwa una save pesa zako either kwa bank ama una save pesa zako kwa M-Pesa ama una save pesa zako kwa Sacco.
Harambee! Harambee! Nimesema ni one term, ataenda one term. Mimi nitakimbiza kama baiskeli ya kuibiwa. Harambee!
Sahihi tumefikiwa ama sahihi umefikiwa.
Harambee!
Sheria ambayo imewekwa sahihi kwenye hino financial bill ambayo wanataka kuiweka by 2025-2026 ni kwamba pesa za mtu yoyote yule ambaye atakuwa amezisave mahali popote pale lazima zifujishwe, lazima zitolewe a certain percentage of that money, yani asilimia fulani kwenye ile pesa ambayo utakuwa unapokea mahali popote pale ambapo utakuwa bora wewe uko na ID card ya Kenya, umevuka miaka 18 kuendelea, na unafanya kazi ama unafanya biashara ama unafanya kazi ya digital platforms ya advertisement, either ni YouTube ama ni Instagram ama ni TikTok ama ni Facebook ama ni kutangaza biashara ya mtu ama ni kwenda barabarani na kuuza miswaki, kuuza njugu, kuuza korosho.
Nimesema ni one term, ataenda one term.
Just get to know that serikali sahihi imeamua ya kwamba kuna percentage fulani ambayo itakuwa inatoa pesa kwenye kile kipato chochote ambacho wewe utakuwa unakipata. Na vile vile wakasema endapo kuna yeyote yule ambaye ameandikwa kazi popote pale, anafanya kazi ndani ya nchi ama anafanya kazi nje ya nchi, ambaye anapokea takriban 24,000 kuendelea, basi kuna percentage fulani kwenye ile pesa ambayo lazima itakuwa inaenda kwa serikali. Sasa kama unapokea 24,000, jua kuna 2,500 ama 3,500 ambayo itakuwa serikali ya nchi ya Kenya inatoa zile pesa kuweka kwenye mfuko wake ambao wanaoita wa Kenya Revenue Authority ambao ni KRA, ambao watakuwa wanachukua zile pesa zako wewe kama mwananchi wa Kenya. Na ino yote ni kukumbusha kwamba walijua wazi kabisa wananchi wa Kenya wakijua hichi kitendo kinaenda kufanyika baada ya kwamba hino bill imewekwa, automatically Kenya hakutakuwa na amani. Kwa sababu gani? Just the other day walijaribu kufanya huu upumbavu na ile bill ikapelekwa nje, kila mtu akaweza kuiona, wananchi wakaweza kujisomea, wakaona vile vitu ambavyo vilikuwa vimewekwa wakati ule, ambapo walikuwa wameweza kutax vitu ambavyo ni vya muhimu ambavyo vinatumika na binadamu wa kawaida. Kitu kama mkate wa kila siku ambao watu wanakula breakfast ulikuwa umekuwa taxed in a way that ukinunua mkate kama ni shilingi 50, basi ujue utatoa kama shilingi 10 juu yake ambayo itakuwa inaenda direct kwenye tax. Last time wakaja wakatoa zile sanitary pads za wanawake ambao wanatumia kujizibia kule chini wakati wa hedhi zao, wakatoa wakasema kwamba lazima kuna certain percentage ya pesa ambayo itakuwa inaenda kwenye serikali, of which kama padi ulikuwa unanunua kwa 250, ingewezekana ukanunua 280, ambayo ile shilingi 30 inaenda kwa serikali, kwa sababu walijua wazi kabisa automatical wanawake lazima wengi na asilimia 90 ya wanawake wa Kenya watapitia nini? Menstruation period, lazima watanunua hizi pads. Kwa sababu gani? Hawatatumia tena vitambara. Endapo watanunua hizi pads, tuwatege pale pale ndio tuchukue shilingi 30 kwa kila mwanamke kila mwezi endapo atakuwa ananunua pads. Subhanallah. Yani nchi ya Kenya imetupeleka paka kwenye ukuta hivi hivi. Yani hauna mahali kwa kukimbilia, hauna mahali kwa kupumulia, hauna. Yani kila mahali ambapo utaenda umeshikwa, kila mahali ambapo utafika umeshikwa. Alafu kitu ambacho mimi kinanishangaza ni kwamba hino bill iliweza kuletwa kwenye bunge la Kenya ama kwenye bunge la nchi ya Kenya, lakini kama kawaida bili ikishaletwa, kama tunavyojua bili huwa inasomwa pale, wabunge wanapewa, kwa sababu wabunge ndio wanatu represent sisi kama wananchi ndani ya bunge la Kenya. Wabunge ndio wanachukua vilio vyetu sisi kwenye majimbo yetu na kuyapeleka pale bunge ili iweze kutatuliwa, na wabunge vile vile ndio wanaweza kutunga sheria kulingana na yale maisha ambayo yako sahihi nchini ama yako sahihi kule kwenye vitongoji vya nchi za Kenya. Lakini wabunge wale wale waliweza kutahadharishwa na spika wa bunge ya kwamba kamwe kabisa wasiwahi chukua ile bill ama wasiwahi chukua ile financial bill, yani kuipeleka kwa wananchi, yani wananchi wamefichwa wasiweze kuona ile bill, kile kitu ambacho kimeandikwa pale pale. Na sababu iliyotolewa ni kwamba last time ile bill iliwekwa hadharani, kila mtu akaweza kuiona, kila Mkenya akaweza kuiona, na Wakenya wengi waliweza kuikataa na kuingia kwenye street na kufanya migomo ambayo ilichangia watu wengi kuuliwa, na ikachangiwa ile slogan ya kwamba Ruto ndio imefika wakati wake that he has to go ama he must to go, kwa sababu alionyesha kwamba yeye hashughulikii Wakenya, anajishughulikia yeye mwenyewe na watu wengine wa nchi ambao wametoka nchi nyingine. Sasa tunaanza kujiuliza kama Sisi kama Wakenya ama kama Wakenya, ni wapi ambao Wakenya wamekosea? Ni kipi ambacho Wakenya wamekosea ambacho kinamfanya huyu Zakayo kila siku anafinyilia Wakenya? Kwa nini nchi zingine ushuru tunajua ni lazima kutoa, hakuna venye sisi tunaweza ishi bila ushuru, lakini huna ushuru ambao unaongezeka kila ukiongeza, yani mwaka huu unaongezeka, tunatarajia the following month ya, kwa sababu huu mwaka tumetoa ushuru mwingi, tunatarajia ule mwaka ujao financial bill ikishatokea ushuru utapungua kwa sababu tushatoa pesa nyingi tayari. Lakini ukishafika ule mwaka ujao ndio inaongezeka maradufu. Tunaambiwa sasa kama last time kwa tunanunua kitu na shilingi 30, sasa tunakinunua na shilingi 60. Kwa sababu gani? Ushuru umepanda. Ukiuliza huna ushuru wote ambao umepanda. Hizi pesa ambazo tunazitoa, serikali inataka kufanya nini? Unaambiwa serikali wanataka kutumia hii pesa ili iendeleshe serikali. Serikali ipi? Serikali ya William Samoei Ruto. Ifanye nini? Itengeneze barabara, itengeneze mashule, ipeleke watoto shule, ifanye hivi na tunaambiwa tu zile vitu ambavyo serikali inataka kufanya. Lakini mpaka leo tunavyoongea, kuna njia ziko mashinani hazina barabara za lami, hazina barabara hata za maram. Kuna njia sahihi kufika ni balaa kukinyesha mvua. Kuna sehemu za nchi ambapo kukinyesha mvua dakika 10 sahihi kutoka nje ya nchi, kutoka nje ya nyumba ni balaa. Na the same money ambayo sisi ndio tunakata ushuru ni ile ile pesa ambayo tunatarajia iende ikafanye ile kazi pale chini, lakini haifanyi hivyo. Sasa ukiuliza chini ya maji, ukitafuta yule ambaye ni mbadi, ambaye ndo anashughulika na masuala mazima ya pesa, atakwambia hizi pesa zenu ambazo mnatoa za ushuru ni pesa ambazo zinaweza zikaendeleza nchi ya Kenya kwa ujumla sahihi bila kutegemea mkopo kuchukua pesa kutoka nje ya Kenya. Lakini kitu ambacho kinafanya mpaka serikali ya nchi ya Kenya inafujisha pesa, yani inanyonya pesa tu kwa mwananchi, ni kwamba kuna madeni ambayo yalichukuliwa na William Samoei Ruto, kuna madeni ambayo yalichukuliwa na Uhuru Muigai Kenyatta, kuna madeni ambayo yalichukuliwa wakati wa Kibaki ambayo tunayalipia mpaka leo na bado tutayalipia na bado yatalipiwa na vizazi vinavyokuja na vitukuu vitakavyokuja. Kwa sababu gani? Serikali kama sisi tunavyoongea, as we are talking sasa tunavyoongea, serikali ya Kenya inalaumiwa na serikali ya Amerika. Kwa sababu gani? Serikali ya Kenya ilienda zake China kwenda chukua mikopo, na alipofika kule China, baada ya kwamba amepewa ule mkopo ama ule mkopo umekuwa approved ya kwamba utatumwa kwa banki ya Kenya, serikali ya Kenya ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto akaweza kusimama kwenye podium na kuanza kusifia China, kusema kwamba urafiki wa China na Kenya umekuwa mkubwa sana duniani na hakuna urafiki ambao unaweza shinda urafiki wa Kenya na China. Ndio Mwamerika naye pia akasimama akasema Mkenya anatukosea adabu sisi kama Waamerika, kwa sababu sisi tumemshikilia Mkenya, tumemsaidia Mkenya kwa kipindi kirefu na tunamsaidia Mkenya kwa misaada tofauti tofauti, lakini sasa hii ameturuka mbele ya hadhara, anasifia Mchina na anatuangusha sisi, wakati tunajua wazi kabisa ya kwamba serikali ya China na serikali ya Amerika upendo wao ama urafiki wao ni wa kinafiki, hawana ule urafiki wa kidamdam. Sasa hii China Amerika wamesema kwamba wataanza kuangalia vizuri urafiki ama umoja kati ya baina ya Kenya na nchi ya Amerika. What's going on? Ama kitu gani ambacho kinaendelea? Can we ask ourselves? The same amount ambayo tunatarajia ipunguze lile deni ambalo tumekopa kule, ndio bado William Samoei Ruto anaendelea kukopa. Juzi alikuwa Dubai, pesa zimefujishwa kutoka Dubai kwa Mwarabu zimepelekwa Kenya. Sasa hii Mwarabu wa Dubai, sasa hii Mwarabu wa UAE anasubiria pesa kutoka wapi? Kutoka Kenya. What's going on? What's going to happen? Wafikiria Mwarabu asipopata pesa yake kitu gani anafanya? Atachukua sekta fulani ndani ya Kenya, aseme nini? Aseme anamiliki mpaka pale ambapo pesa yake itakaporudi. Mchina, just the other day Mchina alienda akashika port ya Mombasa. Mchina alienda akashika port ya Mombasa akasema kwamba whatever is going on hii port ya Mombasa, mimi ndio nitakuwa nachukua revenue zote hapa port ya Mombasa mpaka ile time mimi deni langu litakapoisha. Sasa Mchina ndo ataandika kazi watu pale, Mchina ataleta watu wa kwake pale, Mchina ndo atakuwa controller pale, Mchina ndo atakuwa overall pale. Kwa sababu gani? Pesa zote ambazo zitakuwa zinatoka kwenye bandari ya Mombasa zitakuwa zinaenda kwa Mchina ili mradi deni lake lilipwe. The same thing pia will happen to endapo Mdubai, mtu kutoka UAE naye pia pesa zake zitakapokuwa hazilipiki ama pesa zake atakaona kwamba hazilipiki. Kwa sababu gani? Wakenya watakata kulipa ushuru, Wakenya wataenda barabarani, Wakenya watafanya maandamano, wamkataze William Samoei Ruto, mwambie sisi hatukubaliani na hiyo financial bill yako. Mwarabu atacheki sasa, kwa sababu Wakenya wamekataa kulipa deni langu, mimi nitashika ile airport, yeah? Mimi nitashika JKIA Airport, Jomo Kenyatta International Airport, nitaishikilia. Ndege yote ambayo inakuja pale itoe ushuru, abiria yote ambaye anakuja pale atoe ushuru, awe ni Mkenya awe si Mkenya. Mimi nitakuwa na collect revenue zote za airport mpaka pale ambapo mimi nitaregesha pesa yangu, alafu nitafanya nini? Nitaachilia airport yao.
Ambao hii ni miaka tunazungumzia kuhusu miaka 20 30 inayokuja ndio madeni yaishe, because hao watu wakienda chukua madeni wanachukua trillions of money wanazileta Kenya. Sasa si shida kuchukua loan, kwa sababu sometimes tunasema kwamba unaweza chukua loan ili uboreshe maisha ya mwananchi, lakini sasa unaenda chukua loan ya trillions of money, alafu ile pesa ikishafika Kenya inapotea kwenye mifuko ya wale ambao ni viongozi. Yule anachukua trilioni 1, yule mwingine anachukua trilioni 2, yule mwingine nusu trilioni, yule mwingine. Mwananchi akifikiwa, mwananchi anafikishwa 200,000. Barabara inatengenezwa kutoka kwenye main road mpaka guys, I don't know whether you guys have seen these things. I wish mimi sahii nipate mtu ambaye yuko Kenya atuonyeshe tu ile video ambayo iko. Utashangaa. Last time when I was in Kenya, unapata barabara imetengenezwa ile kutoka main road Malindi Mombasa Road ama Nairobi Malindi Mombasa, hiyo main road hiyo barabara hiyo ambayo ilitengenezwa kwa Moi, unapata barabara unatoka hiyo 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 inatengenezwa tu kidogo kidogo tu kama let's say like 100 meters, alafu kule kwingine kunaachwa hivyo hivyo, kunaachwa michanga, vumbi, kukinyesha mvua ile njia haipitiki. Na mtu anakuja baada ya kwamba campaign zinafanywa sasa, because now we are expecting 2027 ndo campaign zianze. Ikifika 2026 mwezi wa 6 kuendelea, tegea mwaka ujao insha Allah, kama tuko wazima, Mwenyezi Mungu akitujalia uzima na uhai, mwaka ujao mwezi wa 6 utapata sasa ndo wabunge wanajitokeza wakifanya nini? Wakitengeneza vijimaramu vyao vya kweli na uongo hapo, wakitengeneza vijilami vyao vya kweli na uongo, vijikabros vyao, viji street light vyao. Kwa nini? Waonekane ya kwamba upe wanafanya kazi, waonekane kwamba wanapenda wananchi, lakini kiukweli kabisa they no love. Hawa watu hawatupendi, hawa watu wanatuchukia, hawa watu hawana uzuri na sisi siku zote. Hawa watu wanaangalia matumbo yao na familia yao. Angalieni mfano mzuri wa Raila Amolo Odinga. Mi Raila Amolo Odinga, mi ni mfuasi wa Raila Amolo Odinga kitambo sana, lakini kitendo ambacho mimi sasa nakiona kwake kimenifanya mpaka nikasema afadhali Matiang'i mara 20, ambaye anaambua sijui ni muuaji, sijui anaambua na afadhali mara 20 Matiang'i kuliko Raila Amolo Odinga for sure. Kwa sababu gani? Angalia Raila Amolo Odinga ambavyo sasa ameungana na William Samoei Ruto. Ni kina nani ambao amewaingiza kazini? Ni kina nani ambao amewasaidia kuingiza kazini kwenye serikali? Watoto wake, watoto wa ndugu yake, ndugu yake, familia yake ndo amechukua of which si vibaya, kwa sababu sometime tukicriticize kama hivi, naweza nikakuuliza wewe, mbona nitazama hapo sasa hii wewe upate chance kwenye kampuni fulani, ama sasa wewe upate uongozi kwenye kampuni fulani, either mwanamke au mwanamume, ni nani ambaye utamwangalia mara kwanza umtie kazini, wakati una ndugu zako hawana kazi, una mke wako hana kazi, una bibi yako hana kazi, una mamako na babako hawana kazi, una ndugu zako wewe hawana kazi, una uncle zako hawana kazi, unataka kuniambia utawacha? Uongo, tusidanganyane. Utawachukua utawatia pale, na hiyo yote inaletwa kwa sababu gani? Ule uhuni ambao uko ndani ya Kenya, vile ambavyo maisha imechapa nchi ya Kenya. Wallahi, tuombeni Mwenyezi Mungu atusaidie, kwa sababu tunakoenda ni kubaya. Mi sometime I always advise my fellow guys ambao wanafanya kazi Warabuni na uzunguni, yani diaspora kwa ujumla, ya kwamba it is what it is, but mwisho wa siku Kenya ni Kenya, mwisho wa siku Tanzania ni Tanzania, mwisho wa siku Uganda ni Uganda. Tutafanya kazi maisha yetu huko kote tunakwenda, lakini tukubali ya kwamba it's either turudi tuko wazima tukaendelee kufanya kazi kwetu, tufanye mabiashara kwetu, tusurvive na yale maisha venye yako kwetu, ama tukubali turudi kwenye casket, yani turudi kama tuko maiti, turudi kwetu tukazikwe. Chagua moja, utarudi ukadumisha, yani ukazoea yale maisha ubebana nayo vile vile, ama utasubiria mwisho wako kufikia kule kule ndio urudi zako nyumbani uende ukazikwe. Kwa sababu gani? Tunakimbia maisha ya Kenya, because a lot of us tumekimbia maisha ya Kenya kwa sababu mtu yote ambaye anatoka vacation akirudi either ni uzunguni au Mwarabuni, ukimuuliza oh, vipi life ikoje huko, atakwambia du bro, bora ile ya mwaka jana, ya mwaka hii ndio noma. Mwingine akienda mwaka ujao atakwambia du brother, ile ya 2025 ndio ilikuwa na fadhali, hii 2026 hakukaliki, ni moto. Tutafanya nini? What are we going to do? Kenya yetu imekuwa maji, imechapwa. Kenya yetu iko, it's flat guys, I don't know if you understand me. Kiukweli ukiangalia ile dira ya dunia inavyoonyesha Kenya venye iko sahihi, kulingana ile exchange ya dollar compared na Kenyan shilling, inaonyesha kwamba Kenya sahihi iko kwenye mwonekano mzuri wa uchumi, yeah. Lakini real sense kwa ground, ukipata nao kwenye ground wanakwambia ukiwa na 1,000 kwa siku si kitu tena. Zamani mimi nakumbuka tukienda shule ukiwa na 1,000 ni bonga moja la tajiri. Yaani ukiwa primary mzazi wako akikupa 1,000 hii chukua kalipe school fees, wewe kwenu mko matajiri. Lakini utapata leo utoe chochote na shilingi 40 mbona ukatoe shule mwambie mwalimu nitakuja muona.
Wengine ambao kwa hatujiwezi, tuko pale kile kwenye ile mitaa kule chini, tunajiona pia si mababe, tunapo na wazazi wetu 300, 400, tuomba kampe mwalimu hii za mtihani, mwisho wa siku mwalimu nitakuja nitamuona. Ukipeleka zile mwalimu anakuona kweli wewe kwenu mko vizuri. Lakini ukipeana 1000 mnaonekana wewe you need to be given a respect. Lakini sasa hii 1000 ukiwa nao barabarani, hata kibaka hizi kubaka na 1000 anakuona sasa, what is that? Pesa imeshuka thamani, pesa imeshuka thamani kwa ground, lakini kwenye dira ya dunia inaonekana pesa ya Kenya ina thamani kubwa sana, but for real sense it's not the way it is. Guys, nataka mniambie ni wapi ambapo tumekosea? Je, ni uongozi mbaya wa serikali ama ni uongozi mbaya ambao upo wa uchumi dunia mzima, ama unafikiri kambe kama there's a day that this one is going to be turned around, endapo tutapata kiongozi mwingine anaweza akageuza hizi unfortunate ambazo tuko nazo nchini na tupate maisha mazuri tena? Je, unaona kambe kama maisha yatarudi ya kuwe kama pale awali ambapo tulikuwa na maisha kama ya Moi? Kwa sababu wakati Moi yuko tulikuwa tunasema kwamba Moi ni mbaya, lakini Kibaki alipokuja tukuja tukasema maisha ya Moi yalikuwa bora zaidi, na Kibaki alipoenda tulipopata uhuru tulikuja tukasema kwamba Kibaki alikuwa bora, tunatamani maisha ya Kibaki. Na Uhuru naye pia alipoenda tumpata maisha ya Kasongo, tunasema mara 50 afadhali ile Uhuru Muigai Kenyatta mvuta bangi. Lakini saa hii tunategemea mwingine aje. Je, yule mwingine ambaye tutakuwa tushamleta baada ya kwamba huyu one time tushamfukuza tumempeleka Sugoi, hatutakuja mtamani Ruto? That is my question. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.